Wazo hili nimelileta kwa sababu kuu moja. Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Moshi walikuwa wakiendelea kulalamika na kusema kama uliosema Masiu, fedha hizi ni gagari, fedha hizi ni mazingaombwe wanasema. Lakini nikashauri management, nikashauri waheshimiwa madiwani, na leo hii tumeshiriki wote kuhakikisha kwamba watu hawa wanapewa fedha wakionekana mchana kweupe kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya halmashauri ya manispaa ya Moshi. Niwaambie leo, kazi hii sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Hakuna kazi ngumu duniani kama ukopeshaji wa fedha. Hakuna kazi ngumu duniani kama kukusanya kodi pamoja na ugawaji wa fedha mbalimbali katika nchi yetu. Niwaambie, nimesikia harufu nzuri sana, nzuri sana ya kina mama, ya vijana, ya walemavu. Leo siku ya kuja kupokea fedha. Jipigeni makofi, mmependeza sana, jipigeni makofi. Lakini niwaambie, makofi mliopiga hayo pia mtajipigia tena siku ambayo tutawakamata kutokutoa fedha zetu. Jipige makofi pia. Makofi sasa hapo kidogo yamepungua, eh? Na mnasema haya sio kwa ajili ya utani. Niwaambie leo, wiki iliyokwisha tumekamata zaidi ya kina mama 25, zaidi ya vijana 30, walemavu sijaona hata mmoja, kwa sababu wanachukua fedha za halmashauri wanakwenda kununua maweaving, wanakwenda kununua makochi, jambo ambalo mwisho wa siku wanashindwa kurejesha mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo wakati tunaseti mitambo yetu kuja kukamata, usijidai kwamba umefiwa. Mara nyingi ukipigiwa simu, niko msibani, tunaimba pale nyimbo namba 430, bwana usehemu yangu. Ukipigiwa mwingine niko msikitini, alauma fila wa rama farjana. Mwingine ukipigiwa niko kanisani, ndio tunamwaga mwili wa marehemu. Mwingine niko shuleni na kadhalika. Niwaambie, tutawakamata popote mlipo wale ambao mtachukua fedha ya halmashauri bila kuzirudisha. Niwaambie leo, fedha hizo, maelekezo ya serikali tumeelekezwa tutoe bila riba, bila shilingi moja. Pigeni makofi hapo sasa. Lakini mbali na hivyo, tumeelekezwa tutoe fedha hizo ndani ya miezi mitatu, muda wa maangalizo, bila kutoa. Hakuna benki ya design hiyo duniani, hakuna, ipo. Fedha hizi tumezitoa huku nje kwa sababu baadhi ya wananchi walikuwa wanaamini kwamba ukitolea ndani wengine wanapewa ndugu kwa ndugu, na ndio maana nikasema leo tukae na wananchi wenyewe wa uhalisia. Madiwani wa kata hiyo, nimshukuru diwani wa kata Kaloleni, ametaja kwa majina vikundi vyake vya kata yake. Leo hii watu wanakopa fedha kwa ajili ya kufanya biashara ya ufugaji wa kuku. Baadaye akipata fedha anakaa baa, anakaa klabu, anakaa sehemu mbalimbali, anapigiwa stori kwamba jamani, umepata fedha milioni 10, 20, hebu hiyo pesa ukiipata, ukienda hapo Mwanza kuchukua samaki, ukaleta samaki Moshi hapa utauza. Umekaa pata kinywaji, unaamini kweli, una masoko, una friji, una nini, unachukua fedha ya serikali unanunua samaki, wamefika hapo Arusha wamechina, tutakukamata na samaki zako tutapeleka mahabusu kwa kujipatia huduma kwa njia ya udanganyifu. Pigeni makofi sasa, kwa sababu ushirikiano ni jambo jema sana. Leo hii tumeona vikundi vingi vya kina mama vimekuwa vikiendelea kupokea fedha, lakini baadaye vinavunjika bila taratibu za msingi, vinavunjika, vinatapeliana, vinakimbiana. Ndiyo maana tukasema tuendelee katika vikundi mbalimbali kusimamia katiba yetu na kutoa taarifa mara kwa mara. Mnapogundua Juma Raibu kwenye kikundi chetu ni msumbufu, Juma Raibu aqualify kukopa 500,000, anapaswa kupata 100,000, mpeni 100,000 kama ambavyo anapaswa kupata. Changamoto kubwa ninayoiona ni kwa upande wa vijana. Vijana wengi mmekuwa nyuma sana, mmekuwa nyuma sana. Hata ukiangalia katika vikundi 45, vikundi 11 tu ndio vya kina vijana, jambo ambalo vijana wengi mnatuangusha. Na tumie fursa hii kuwaomba sana vijana wenzangu, endeleeni kujitoa. Ninyi mliokuja nawapongeza sana, lakini tafuteni wengine wenzenu, muwe kwa wingi, wa kiume na wa kike. Vikundi viendelee kuwepo. Cha msingi ni uaminifu, uadilifu, utu na upendo. Fungueni akaunti, kaeni na CDOs wenu, ofisa maendeleo ya jamii, madiwani wenu, makatibu watendaji, kaeni nao, zungumzeni, leteni. Kazi yetu ni kutoa fedha. Leo tunatoa hapa mwezi wa 12 mwishoni wa kwanza, kata nyingine hivyo hivyo mpaka miaka 5. Kila baada ya kota tunatoa fedha kwa ajili ya kina mama, wazee, kina mama, walemavu pamoja na vijana. Niwaombe tuachane na anasa, tuachane na mambo ya mitaani. Maisha haya yanategemea sisi. Mara ya mwisho nimetoa milioni 970, milioni 690 imetoka kwa kina mama, milioni 180 kwa vijana. Kwa walemavu nao wamekuwa nyuma, wanaona kama wametelekezwa. Niwaambie, walemavu ni sehemu ya jamii yetu. Leo Juma Raibu utakuwa mzima, kesho Mungu akipenda utakuwa mlemavu. Tuko chini ya miguu yenu, endeleeni kujitokeza, jiundeni vikundi vyenu, na nyinyi mmepewa fursa na Mheshimiwa Rais ya mtu mmoja mmoja, kama mlemavu mmoja, njoo halmashauri, njoo kwa mtendaji wa kata, zungumza, utapata fedha kwa ajili ya maslahi makubwa ya wananchi wa manispaa ya Moshi.